Malezi ya watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu ni jukumu la jamii nzima, japokuwa wapo waliochukua jukumu hilo la kuwalea watoto katika vituo maalum vinavyofahamika kama vituo vya kulelea watoto yatima. Katika vituo hivyo, upatikanaji wa fedha za kuendeshea ni changamoto kubwa, kwa kuwa vituo hivyo hutegemea sana wafadhili. Kufuatia hali hiyo, jamii imetakiwa kusaidia vituo hivyo, vituo navyo vikitakiwa kubuni njia ya kuweza kujitegemea. Akizungumza katika kituo cha kulea watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu SWACCO kilichopo katika manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, mara baada ya kuona baadhi ya shughuli kituoni hapo zimekwama kutokana na kuchelewa kwa fedha za wafadhili, mkuu wa wilaya ya Songea Polalet Mgema anasema ipo haja ya vituo hivyo kuhakikisha vina vyanzo mbadala vya kudumu vya fedha ili kuhakikisha upatikanaji wa huduma bora kwa watoto hao.
Huwezi kujenga kituo au kuendesha kituo chenye watoto 50 na zaidi ambao wanasoma, wanakula, wanalala, wanavalishwa, wanalelewa kwa kutegemea wafadhili kwa 100%. Ni lazima kuwepo juhudi za makusudi za kutafuta mkakati endelevu ili mradi huu uendelee kuwasaidia watu wengi. Kuwe na miradi itakayotuwezesha kuanza kujitegemea, na katika miradi hiyo kuna ufugaji.
Awali akisoma risala kwa mkuu wa wilaya ya Songea, meneja wa kituo hicho Castor Welo anasema pamoja na jitihada za kituo hicho kuhakikisha wanatoa huduma bora kwa watoto waishio kituoni hapo, bado wanakabiliwa na changamoto mbalimbali.
Watoto wanaohitaji huduma zetu huongezeka siku hadi siku, lakini uwezo wa shirika ni mdogo na hivyo kushindwa kuwapokea watoto hao wote. Mahitaji makubwa kuliko uwezo wa shirika. Kwa mfano, tunahitaji kukamilisha ujenzi wa kituo cha kudumu, lakini shirika halina uwezo wa kutosha kukamilisha ujenzi wa majengo.
Jumla ya watoto 9 wametimiza umri wa kutoka kituoni hapo na sasa wanakwenda kuishi na walezi wao. Toka Zamani TV inataka kujua ni mazingira gani watoto hao wanakwenda, ikiwa wamekuwa kituoni hapo tangu wakiwa watoto kwa sababu ya kutokuwa na wazazi na walezi.
Tunajua jamaa zao wako maeneo gani na tunawapeleka kwa ndugu zao kupitia pia ustawi wa jamii.
Sisi watu basi, Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa hivi dakika yote tunao mikono. Mama anataka, mama anataka ijulikane hapo hapo.
Hatuwachukui tu tukarudisha, tunaenda kwanza ustawi wa jamii, na ustawi wa jamii wanajiridhisha na mazingira ambayo tunaenda kuwarudisha, ndipo wanaenda kuungana na ndugu zao.
Nani wewe? Njoo haraka msaidie mama kwenye pango nani hazina.
Na tunaamini kwamba wakishafikia umri huo zaidi ya miaka 18 wanakuwa wanaweza kujitegemea na kujitetea.
Msaidie mama kwenye pango kwenye haraka haraka hapo.
Tofauti akiwa chini ya miaka 18 bado anahitaji msaada wetu.
Basi ngoja mama.
Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa kwetu Toka Zamani TV. Usikose kuungana nasi kwenye kurasa za mitandao ya kijamii. Hapa nazungumzia Facebook kwa kulike page yetu ya Toka Zamani TV online, bila kusahau Instagram Toka Zamani _TV.